Yetu ya awali ambapo Waziri Mkuu wa India Narendra Modi anatarajiwa kufanya ziara ya siku moja hapa nchini kwa mwaliko maalum wa Rais Dr. John Magufuli, ambapo anatarajiwa kuwasili hapo kesho usiku. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Augustine Mahiga amesema ziara hiyo ni muhimu kwa Tanzania kutokana na uhusiano mzuri uliodumu miongoni mwa nchi hizi mbili. Mwandishi wetu Harriet Shija anayo taarifa kamili.
Tunajaribu kuuleta uhusiano wetu karibu kwa vipindi na vipindi, na katika safari hii ya huyu kuja hapa tunataka kunyanyua uhusiano wetu huu katika kiwango cha juu zaidi.
Ni Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Augustine Mahiga akielezea ziara ya Waziri Mkuu wa India Narendra Modi anayetarajiwa kuwasili nchini hapo kesho kwa ziara ya siku moja. Katika mkutano huo na waandishi wa habari, Waziri Mahiga amesema ziara hiyo itadumisha uhusiano kati ya nchi hizo mbili pamoja na kutia saini mikataba mbalimbali katika sekta za elimu, viwanda, maji, sayansi na teknolojia.
Baada ya hapo kutakuwa na mazungumzo rasmi ya serikali kwa serikali, viongozi wa serikali yetu na serikali yao. Kutakuwa na kutiliana misaini mikataba mbalimbali ya biashara na utaalamu. Kutakuwa baada ya hapo na chakula cha mchana, lakini mgeni huyu anafuatana na wafanyabiashara kutoka India wapatao 50, na hawa ni wawekezaji na wafanyabiashara katika sekta mbalimbali.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ametoa wito kwa wananchi kutoa ushirikiano kwa serikali kwa kuwa ziara hiyo ina manufaa kwa wote.
Mkoa sasa unapata ugeni na ni heshima. Ugeni huu ungeweza kufanyika kwenye mkoa mwingine wowote ule, lakini madam unafanyika kwenye mkoa wetu, tujisikie wana Dar es Salaam ya kwamba ni faraja kubwa ya kupata fursa ya kutembelewa na waziri mkuu wa India ambaye ni waziri mwenye nguvu zote katika serikali yao. Lakini pia mahusiano haya na ujio huu, maanake sisi tunakuwa wa kwanza kufaidika nao. Tuna barabara ambazo tutazitumia. Ningeomba tu wananchi wasijisikie kero, ni heshima ya mgeni tuliyekuwa naye, na ndio maana ukipita baadhi ya maeneo utakuta tumefunga bendera za kwetu, lakini na bendera za taifa la nchi ya India.
Katika ziara yake, Waziri Mkuu wa India Narendra Modi atafuatana na kundi la wafanyabiashara 50 kutoka India watakaoshiriki kwenye kongamano la wafanyabiashara tarehe 10 mwezi huu na kuhusisha wafanyabiashara wa Tanzania. Harriet Shija, TBC, Dar es Salaam.